Ndugu yangu, mimi sina mengi, nimeleta watoto kwa baba yao. Kuna bwana Babu na Maua, nimewaleta kwa baba yao. Ila wanangu, yani asubuhi supu, mchana yani vyakula wanavyokula vile vyakula vya kitajiri, sio kama ili mradi tu kisamvu, wanatembea pekupeku. Ndani wanakalia sofa, hawakai chini.
Kwanza bila kukuficha, baba ya hao watoto ana mifugo. Kwa swala la ubobo unaosema wewe, amepanda mipunga na kwamba tumelima shamba si kidogo. Baba yao mkulima. Kwa hiyo kuhusu nyama, supu, sijui ubwabwa, shughuli zote mamangu, ondoa shaka na maziwa atakunywa. Baba yao yuko vizuri tu. Sawa? Yaani hilo wewe ondoa shaka. Tafuta lingine.
Lakini ndio hivyo, wanangu wamezoea maisha mazuri, sio waweke maisha ya kijijini. Yaani nikija nakuta watoto hawaeleweki, nguo zimechanika matakoni, hawajielewi, mama ushatoka huko kwenye vigodoro. Wanangu hawa si wafanyakazi. Na kuomba kwa hilo, hawa si wafanyakazi. Yaani ukipenda boga upende na ua lake. Watoto wamelelewa maisha mazuri, unaona hata afya zao. So tena asubuhi shamba, wewe kabebe mkokoteni utafute hela kula. Sikuwalea hivyo. Na hata baba yao hakuwalea hivyo.
Wamefika kama ambavyo umetaka.
Kwa hiyo
Karibu.
Babu na Maua na wakabidhi kwa baba yenu. Hapa mmefika ndo kwa baba yenu na mama yenu, ndio huyo.
Sabi mkubwa anachaji.
Mimi nakuachaje? Baba ndo huyo, mama ndo huyo. Sasa nikuache vipi? Na umekuja kwa baba yako. Ulipokuwa na mimi ulikuwa unakula vyangu. Kwa hiyo umekuja kwa baba yako, pambana na baba yako. Mama ndo huyo. Pambana.
Jamani, naomba mnisaidie tu mnipeleke sehemu pa kupumzika, maana hali yangu nahisi joto. Hebu naomba mnisaidie kupeleka nyumbani nikapumzike.
Jamani, naomba nikapumzike, maana nimechoka. Mama yako wakati anakukabidhi hapa alikwambia nakuachia mhudumu wa kukupeleka ndani au kukutoa nje. Si kwa baba yako hapo umeambiwa? Jipendelee mwenyewe unavyotaka kama ulivyokabidhiwa.
Kumbe hata kijijini mpo hivi, alafu hata sikutegemea. Hebu naomba uje unisaidie kwa begi nipeleke nikapumzike.
Sasa na wewe unasubiri nikupeleke ndani au?
Ikiwezekana naye nipeleke.
Haya, subiri nitakupeleka.
Tangazo, tangazo! Katika mtaa wa Kibongwa kuna msiba wa Mama Mu. Tangazo, tangazo! Tangazo, tangazo! Kuna msiba wa Mama Mu, au kwa jina ukipenda unamuita Subira. Tangazo, tangazo! Kuna msiba katika kitongoji cha Kibongwa. Anasikia taarifa hii amjulishe na mwenzio. Tangazo, tangazo! Tangazo, tangazo! Katika kitongoji cha Kibongwa kuna msiba wa Mama Mu. Tangazo, tangazo! Anasikia taarifa hii amjulishe na mwenzio. Jina maarufu wanamuita Mama Mu, au ukipenda unamuita Subira. Tangazo, tangazo! Tangazo, tangazo! Katika mtaa wa Kibongwa kuna msiba.
Pepe.
Naam.
Hiki ninachokisikia nasikia ama naona nyota nyota?
Dasha, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Unachokisikia nachokitangaza ndicho sahihi. Dada Subira kaiaga dunia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani,
Naomba taarifa hii Wafikishie na wengine.
Ili swala halina mmoja. Nitakuja. Haina shida, mimi nitakuja. Haya.
Tangazo, tangazo.
Mbona uko na huyu vipi?
Huyu ni mdogo wangu ambaye namfundisha hizi kazi zetu.
Anaweza, sio unaongea tu alafu mwisho wa siku hapa tunakuja kushikwa na mapolisi.
Hapana, huyu anafanya kazi ngumu kuliko hata unavyotegemea. Ameiva. Uko vizuri.
Vipi? Mbona watoto wenyewe umeniletea wadogo alafu wengine mpaka wa kiume? Kwani unaenda kufagia mavi ya kuku kusema kwamba wanaenda kufagia mavi ya kuku wakati nimeshakwambia naenda kufanya nao biashara eh? Kwenye mabaa nataka watoto kwenye mabaa, naenda kufanya kazi kwenye mabaa, shike shike watu ndevu. Sasa unaniletea watoto kama wale rafiki yangu wanaenda kufagia mavi ya kuku.
Sister, kwa sasa hivi naomba unisamehe kwa kuwapata hao, ila safari ijayo unapokuja umri utaongezeka.
Nakupa huu mzigo huu. Kwa hiyo naomba ufanye juu chini, uniletee wakubwa wakubwa, yani wasichana ambao wameshachipukizia. Sawa?
Haina shida.
Pambana rafiki yangu.
Tuko pamoja sasa. Utanicheki.
Tangazo, tangazo. Kuna msiba katika kitongoji cha Kibongwa. Tangazo, tangazo. Kuna msiba kwa Mama Mu au Subira. Tangazo, tangazo. Kuna msiba katika kitongoji cha Kibongwa. Baza, hujasikia taarifa za msiba kuwa Subira kaiaga dunia?
Unasikia? Inamaanisha Subira amefariki?
Ndiyo Baza, unachokisikia nachokitangaza ndiyo, Subira kaiaga dunia. Tangazo, tangazo. Kuna msiba katika kitongoji cha Kibongwa. Tangazo, tangazo. Kuna msiba katika kitongoji cha Kibongwa. Mama Mu kaiaga dunia au Subira.
Najua ni muda mrefu sana tumepotezana toka nilivyoondoka.
Ila naona upo kwenye dimbwi la mawazo na matatizo mengi sana yanakuandama. Nimekutana na mama yako, lakini kwa hali ambayo nimemkuta sio kama nilivyomwacha. Niliona mkigombana, mnarumbana, nadhihirisha wazi hauko sawa. Najua una hasira na mimi na hauna imani na mimi kwa chochote, lakini nimerudi. Najua kila kitu kitakuwa sawa, lakini naomba uniambie ili nijue wapi naanzia na wapi namalizia.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.